Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mwinjilisti Mashilingi Emmanuel wa kanisa la Waadventista wa Sabato kutoka Nyankumbu mkoani Geita akizungumza na Geita TV amesema kuwa watu katika dunia na taifa kwa ujumla wanapaswa kumtumainia Mungu ili kuishi katika maadili mema katika ustawi wa jamii, huku akibainisha changamoto zinazoikabili dunia kufuatia kuongezeka kwa matendo mabaya yanayofanywa na baadhi ya watu bila kujua baada ya kifo kuna maisha.
Mimi kwa jina naitwa Mwinjilisti Emmanuel Mashilingi Ntungi. Niko hapa mkoani Geita.
Tumefika hapa nyumbani kwako, tumekuta pia kundi la watu, lakini hatujafahamu nini hasa kinachoendelea hapa.
Kundi hili la watu ni kundi la pekee sana la watu wenye shida mbalimbali, wanafika hapa kwa ajili ya kufanyiwa huduma za maombi, na kwa namna fulani ni wagonjwa, wana shida zao ambazo zimewasumbua, na Mungu anatenda muujiza kwa namna ya pekee, ndio maana wako kwa wingi wamekuja hapa.
Tumeona matukio mengi yakiendelea katika jamii, hususan kwenye swala la maadili. Maadili yamekuwa yakiporomoka sana kwenye jamii, na nyinyi watumishi mna mwanya mkubwa sana wa kupeleka injili kwa Mungu na kurudisha angalau. Sijui hili mnalifanya kweli kweli hata watu wanapowafikieni nyinyi?
Tumegundua kwamba kweli maadili yamemomonyoka na kwa jamii inayotuzunguka, lakini tunatumia ile mwongozo na kanuni za Mungu za kuwapandikizia watu tabia njema katika maisha yao kwa kuongozwa na neno la Mungu.
Maadili ya Mungu yanafundisha kweli na haki. Na unaumia kiasi gani unaposikia maadili haya yanavurugika katika jamii, ukiangalia hususani swala hili ambalo limeibuka katika taifa letu, masuala ya ushoga na mambo mengine, kutembea kinyume na maumbile ya binadamu?
Tunaumia sana, na kwa ujumla kama sisi watumishi wa Mungu ama mimi mtumishi wa Mungu, inanilazimu kufunga na kuomba kwa ajili ya kuomba Mungu asaidie, aingilie kati, amwage Roho wake Mtakatifu kwenye mioyo ya watu ili watambue ya kwamba wao wanadamu ni mali ya Mungu. Tuipokee sura ya Mungu na tabia ya Mungu katika mfumo aliotuumbia, na kwa njia hiyo tutajisitiri miili zetu. Tunaomba waumini wote makanisani wavae nguo za kujisitiri. Tunaupata mwitikio kwa sababu jamii tunapoifikia. Kwa mfano mimi nimehubiri Kongo, kule Kisangani, nilienda nimehubiri Kenya, nimehubiri Mabera, nimehubiri Hispania kule Kenya, nimehubiri kule Mombasa. Kwa ujumla ninaona mwitikio mkubwa. Nimeona mwitikio mkubwa kwa taifa zima. Nafasi zidi kuonekana ya kuruhusiwa habari njema ihubiriwe kila kona. Liko jambo kubwa la muhimu sana kufanyika, na jambo hili la muhimu kufanyika ambapo kwa kweli panahitajika mwitikio uwepo. Moja, viongozi, kwa mfano viongozi wa taasisi mbalimbali za kidini zinapaswa kushirikiana na serikali. Serikali inapokemea maovu, basi viongozi wakemee maovu. Viongozi wa taasisi za kidini tunapokemea maovu, serikali nayo ituunge mkono kukemea maovu.
Na katika kufanya kazi hii ya uinjilisti kwa sasa una muda gani nayo na umejifunza nini kupitia kazi hiyo?
Namshukuru Mungu, nina muda mrefu na kazi hii ya uinjilisti tangu mwaka 1985 nikaanza kazi ya uinjilisti. Na hapo ninasema kwa sababu nilibatizwa mwaka 79. Kazi rasmi ya uinjilisti ni mwaka 85. Nina uzoefu mkubwa wa kumtumikia Mungu. Na kwa njia hiyo tangu miaka ya 85 nimekuwa nikipanda makanisa na kufungua makanisa na kuwaleta watu kwa Yesu. Na Yesu anajitwalia utukufu kwa sababu ya watu hao wanapompokea. Kanisa la Waadventista Sabato limenitunikia vyeti na vyeti na vyeti na vyeti. Hivi punde nimetoka tu kwenye mkutano mkubwa kule Upaleni Hedaru. Mkutano mkubwa, nilikuwa ni mkutano mkubwa, Nimepongezwa na viongozi wangu, Pastor Ijiko amenipongeza na Pastor Nzumbe wamenipongeza, wakanipatia cheti kingine tena cha kunibariki. Kwa hiyo nina uzoefu mkubwa na watu wengi wamebatizwa katika mikutano yangu kule Kenya, kule Kongo na hapa Tanzania. Kwa mikoa mbalimbali nimefanya mikutano. Ninamshukuru sana Mungu. Namshukuru sana Mungu. Tangu mwaka wa 88 niliona mbaraka mkubwa katika utumishi wangu wa kumtumikia Mungu. Na niligundua ya kwamba Mungu ameweka vitu fulani ndani yangu ambavyo yeye anavijua. Nimekuwa mhubiri wa mikutano ya hadhara mara kila sehemu, lakini niliona msongamano wa watu wakinifata wakihitaji kufanyiwa maombi, niombee, niombee, niombee. Na nimemuona Bwana akitenda hivyo, baraka zake, anawaponya watu na sifa zote zinamrudia Mungu. Nimeomba na wenye magonjwa mazito, wenye kisukari Mungu amewaponya, wenye ukimwi Mungu amewaponya, wenye magonjwa ya kifaduro, magonjwa ya kibiongo Mungu amewasaidia. Waliokuwa ambao kwa namna fulani wamekaa miaka mingi kama wagumba, Mungu aliwafungulia baraka. Nimekuwa mshauri wa ndoa za watu. Nimekuwa mtu ambaye mwenye kusuluhisha mahala ambapo pamekuwa na shida, pametokea mikwaruzo. Lakini sambamba na hilo, ndugu mtangazaji, kama ulivyoona watu wapo hapa kwangu wengi wanakuja kwa sababu wanahitaji kupata huduma ya maombi na kujifunza neno la Mungu. Ninapofika hapa ninawafundisha juu ya kuzitunza amri 10 za Mungu, juu ya maadili, juu ya kutaka wakae katika maisha mazuri, juu ya ndoa zao. Na hivyo kwa kweli nimeona baraka tele na Bwana anatenda. Wengi wamefanyiwa miujiza na Bwana amewatendea na Bwana amewaponya.
Waumini toka madhehebu mbalimbali ambao hufika nyumbani kwa mwinjilisti Mashilingi kwenda kujifunza Biblia ili kuweza kumjua Mungu wameelezea umuhimu wa kumjua Mungu na faida walizozipata, huku wakitoa shuhuda mbalimbali ambazo wamepata kupitia mafundisho na sala anazofundisha mwinjilisti huyo.
Kwa majina naitwa Mwinjilisti Heshima Omba Mungu, ni muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Ninampenda Yesu na ninamshukuru Mungu kwa sababu ya huduma ya maombi, maana hata muda huu nilio nao na nafasi nilio nayo ni kwa sababu ya uwezo wa Mungu. Na nimepata majanga mazito ndani ya mwaka 2014, niliugua nusu ya kufa. Lakini namshukuru Mungu, nilitabika sana, nilipelekwa kwa waganga ikashindikana, na hatimaye nikaendelea kuutazama mkono wa Bwana, nikafunga maombi na kuomba, na hatimaye Mungu akanipatia uzima na hata hivi leo. Na sambamba na hayo, mwaka 2015 nimeingia Geita, nikawa nimepata kazi tena kwenye kampuni, lakini wakaendelea kunitafuta, kunisakama maadui, wakawa wananitumia ndumba, na hatimaye nikatamani kujihudhuru kazi. Na si kwamba wanaojihudhuru kazi kwamba wanakuwa wamechoka, mara pengine huwa ni nguvu ya shetani ambayo inamsukuma mtu kuacha kazi. Kwa kweli nilikuja kwa mjoli wa Bwana huyu mwinjilisti Emmanuel Mashilingi, akanifanyia huduma. Nilikuwa nikitabika sana na nguvu za giza, lakini nilifunguliwa. Na ndio maana ninapenda sana maombi, na ninaposikia kuna maombi wakati fulani natamani na ninawiwa kujumuika na wenzangu tukimtafuta Mungu.
Tumefika hapa na lakini hatujatambua, je, ni nyumbani au ni kanisani hapa? Hujatuelewesha vizuri.
Ni nyumbani watu wanakuja kuhudumiwa kwa ajili ya maombezi.
Umetaja ulikuwa kwenye makampuni mbalimbali na watu walikusakama sana, lakini hujataja jina la kampuni na ni mwaka gani na ni wapi ulikuwa unafanya shughuli na ulikuwa unafanya shughuli gani?
Okay, asante sana. Ni mwaka 2015 nilikuwa kwenye kampuni la Enoch Eliamba and Partners hapo Mpomvu, kampuni la uchewaji wa dhahabu, na watu walikuwa kinisakama kwa nguvu za giza. Si kwamba ilikuwa inaonekana direct, isipokuwa nilikuwa nikisumbuka na nguvu za giza, ninabanwa kifua, mara kichwa kinauma, miguu, natamani roho inakataa kazi baada ya kupandishwa cheo kuwa supervisor, yani msimamizi. Kwa hiyo iliwauma watu kuona kutoka kitengo kidogo cha nilianza na kazi ya kupiga chepe, hatimaye Mungu akanipandisha cheo. Kwa hiyo likaanza kuwauma, ndio wakaanza kunitumia nguvu hizo za giza, lakini kulingana na maombi ya mjoli wa Bwana alikuwa akinifanyia huduma, na hatimaye nikasimama, nikaanza kujifunza maandiko matakatifu na kuwa na maombi.
Unawaambia nini sasa watu wengine wakiambiwa kuhusiana na makanisa wajifunze nini? Nini maana ya makanisa?
Okay, maana ya makanisa, Dini ya kweli ni kumwamini Kristo, maana Yesu mwenyewe alisema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Na sambamba na hayo, ninashauri watu wengi wazishike amri 10 za Mungu, maana Yesu mwenyewe alisema mkinipenda mtazishika amri zangu, na mkimpenda Kristo lazima mzitunze amri 10 za Mungu, na ikiwemo Sabato. Na hata Yesu mwenyewe akasema ndiye Bwana wa Sabato.
Mimi naitwa Elizabeth Chumo, nimefika hapa kwa ajili ya tatizo la ugonjwa. Nilikuwa nahangaika na ugonjwa wa presha tangia mwaka 2001. Sasa nikapima kwenye hospitali ya mkoa nikaonekana nina presha, lakini nilitumia dawa ikashindikana. Ikabidi niambiwe na daktari nenda ukaombewe. Nikaja kwa mwinjilisti hapa tangia 2017 mwezi wa 5 tarehe 18. Nikaanza kuombewa, nikawa ninaombewa, niliombewa mpaka wiki 3. Kumbe kulikuwa kuna nguvu za giza. Ndipo pepo zilianza kutoka, ndipo nikaanza kutapika, na mpaka sasa nimeshapona, namshukuru Mungu. Nimeshapona kabisa, yani sasa hivi nakula na chakula cha mafuta. Nilikuwa situmii mafuta, sasa hivi ninakula baada ya miaka 17 ambayo iliyopita.
Kwa jina la ubatizo naitwa Sipiliani Sonda. Kwa sasa niko hapa, nimeingia mwezi wa pili. Nilikuwa mtu mgonjwa, nilikuwa naumwa sana, nilikuwa sijitambui. Kwanza nilikuwa natembea na fimbo kwa hali ya ugonjwa ambao nilikuwa nao, lakini nimemshukuru Mungu kwa maombi ambayo tumeyafanya. Mungu amenisaidia sana. Ugonjwa huo nimepona wa mguu ambao ulikuwa umenisumbua muda wa miezi yote hiyo. Kwa sasa hivi bado ninaendelea na maombi, ila kwenye siku za katikati nimesumbuliwa na ugonjwa wa kiuno. Umenisumbua muda mrefu mpaka sasa hivi hali yangu najisikia Mungu amenitendea miujiza. Sasa hivi ninajisikia niko vizuri. Tumuombe Yesu Kristo ili azidi kutusaidia mbele ya maisha yetu. Sasa hivi tuko kwenye hali mbaya ambayo mambo mengi yameingia, mambo ya uovu.
Kwa jina naitwa Winifrida Charles, niko Nyankumbu hapa kwa mtumishi.
Tuambie ni kwa nini umefika hapa nyumbani na tunaona mmekusanyika wengi sana hapa, kuna nini?
Hapa tumekusanyika, tuna kipindi cha maombi ambacho tunajumuika, tunakaa, tunafanya maombi kila saa 9 mchana, na siku za Jumapili tunakuja tunakusanyika wote hapa, tunakuwa tukifanya maombi.
Ili tuweze kuishi kwa mema na kumpendeza Mwenyezi Mungu, jamii kama jamii inatakiwa tufanye nini?
Hapa jamii, mimi naona kwamba tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtegemea Mungu. Hakuna njia yoyote iliyo sahihi isipokuwa Mwenyezi Mungu. Tangia nije kwenye maombi hapa, ina maana nilipata tatizo la ugonjwa, nilianza kuugua karibia miaka 7. Baada ya kuugua, nikawa niko katika ndoa yangu mimi na mume wangu. Hatimaye lililopelekea mume wangu kunikimbia baada ya kupata tatizo la ugonjwa, kukimbia, kuwa kama kichaa, kuwa mwehu barabarani. Lakini ikachukulia mwanaume kunikimbia, alivyonikimbia kaniachia familia. Nimepona kwa ajili ya maombi, namshukuru Mungu na naendelea kwenye maombi.
Kupitia matatizo yanahitaji ujasiri na imani kubwa. Unafikiri wewe ni kitu gani kilikufanya utegemee maombi? Watu wengi huenda hata kwa waganga wa kienyeji na hospitali kwa ajili ya kupata matibabu. Wewe imani yako tu. Hebu tuambie ili na sisi tujifunze na watu wengine waweze kuamka.
Mimi kwa kweli baada ya kuona kwamba nimeugua, nilikimbilia kwa mganga wa kienyeji, lakini sikupata mafanikio yote. Hatimaye yake nilivyokuja kuombewa nikapata nafuu, na hatimaye siku nyingine tena kama takriban wiki 2 hivi zimepita, mtoto wangu mmoja alipotea hapa nyumbani. Baada ya kupotea nyumbani kwangu, nilitafuta mtoto, mtoto akakosa. Baada ya mtoto kukosa, nikatafuta mpaka mashuleni, walimu wakaniambia mtoto ameshato, wametawanyika, ameenda nyumbani. Lakini nimetafuta mtoto, nikawa nauliza kila sehemu, ndani ya siku kama 4 5 mtoto hapatikani. Siku ya 6 ndio mtoto nikampata baada ya kupitia kwenye maombi. Nilivyorudi kwenye maombi na kuambia watumishi, nikamwambia nimepotelewa na mtoto ambaye yuko darasa la 6, mwaka kesho anaingia darasa la 7. Ndio ikabidi tuingie kwenye maombi, tukafunga na kuomba. Baada ya kufunga na kuomba, kesho yake mtoto alipatikana kwenye muda wa saa 12 asubuhi alfajiri.
Watu wengi wanaopata matatizo huwa hawaamini kabisa kuhusiana na masuala ya kufunga na kuomba. Unafikiri hawa watu nawaambia nini?
Hawa watu mimi nasema kwamba hawa watu nitakiwa kwamba kila mtu ajikite kwa Mungu, afunge na kuomba. Eiza kama akiona kwamba imeshindikana, basi asome maandiko. Akishasoma maandiko atajua ukuu wa Mungu unamaanisha nini na unafundisha nini ndani ya kila mwanadamu. Mimi ninachowashauri wanadamu wote, kila mmoja ajikite kwa Kristo. Halafu kitu cha pili, Tujikite kwenye maombi.
Mtazamaji wa Geita TV, nimefika nyumbani kwa Mashilingi Emmanuel katika mtaa wa Uwanja, kata ya Nyankumbu, wilaya na mkoa wa Geita, kujionea shughuli anazozifanya kuhusiana na wokovu kumwendea Mungu. Na nimefika nyumbani na kukuta watu wamekusanyika kwa ajili ya kumshuhudia Mungu. Watu wenye matatizo mbalimbali wako hapa nyumbani kwa Emmanuel Mashilingi kwa ajili ya kushuhudia na kumshuhudia Bwana alivyowatendea, na wao wamezungumzia kuhusiana na matatizo waliokuwa nayo na sasa yameondoka. Mimi ni Kasmir Mbasa na hii ni Geita TV.
Usisahau kusubscribe, like na comment.